Hivi, kumbukeni professorial rubbish niliyoisema bungeni miaka kadhaa iliyopita. Ni professorial rubbish, takataka la kiprofesa. Mkataba usiokuwa na ukomo ni sawa na kuwapa hawa Waarabu mali yetu yote, urithi wetu wote bure. Ndio maana nimesema ni mkataba wa hovyo kuliko mingine yote. Kuna sababu nyingine. Ukiangalia mikataba ya dhahabu aliyoingia Mkapa, iwe ni GGM au Bulyanhulu au Buzwagi au Tulawaka au Nzega Nusu au Tarime, yote hiyo serikali imeweka kiwango kidogo sana cha mrahaba. Walianza na 3% ya mauzo, baadaye tukapiga kelele sana, wakapandisha pandisha ni 5%. Ni kidogo sana ukilinganisha na pesa wanayochota. Hapa Geita GGM mwaka jana wameuza dhahabu yenye thamani ya dola za Marekani takriban bilioni 1, shilingi za Tanzania trilioni 2 bilioni 475 kwa bei ya dola ya sasa. Ni pesa nyingi sana. Wameipa serikali kama kodi shilingi milioni, dola za Marekani milioni 86.5, 85.6, kama dola shilingi bilioni 200 na ushe, 8% ya thamani ya mauzo ya dhahabu. 8% ndio ya kwetu. Na nifahamu? Sasa angalau hiyo ipo. Angalau hiyo ipo. Ni ndogo kweli. Inakufanya ujiulize, hivi rais mzima alienda kujadiliana huu mkataba anakubalije 8%? Kulikuwa na akili pale? Kapewa nini nyuma ya mlango? Na marais wetu wapiga dili tu, hakuna utakatifu wowote pale. Lakini angalau zipo. Kwenye mkataba huu kuna nini? Kwenye mkataba huu kuna nini? Ni wapi ambapo mkataba umesema serikali ya mama itapata hela kiasi fulani? Biashara ya bandari ni biashara yenye faida kubwa. Nyie wakazi wa Mwanza wala hamhitaji nianze kuwaambia jinsi bandari zilivyo na faida, mnakaa nazo. Ni biashara yenye faida kubwa. Ndio maana hao Waarabu wanakuja, kwa sababu ni biashara yenye faida. Mkataba huu hausemi chochote juu ya mgawanyo wa faida watakayopata. Kwa hiyo hakuna mapato, mkataba uko kimya. Hakuna faida, mkataba uko kimya milele.